Kwa sisi wataalamu, kama unaona mtu anabishabisha vitu, hata kama hutamjibu pale pale, lazima umtafute kwamba huyu atakuwa na kitu anakijua. Kwa hata mimi nilipoona watu wanauliza maswali, wanahoji, nikajua kuna watu wanajua ABC za hichi ambacho kinazungumzwa hapa. Nilishawaomba kwamba tutahitaji wakati mwingine mzuri na muda wa kutosha kurudia ajenda hizi, lakini pia na usimamizi wa miradi ya halmashauri. Halmashauri ya wilaya ya Tarime, ukiacha fedha zile za CSR ambazo na tunafuatilia pia namna ambavyo zinapatikana, tunapokea takriban kama bilioni 5, 6, 7, ukiongeza na mapato ya ndani, halmashauri yetu inacheza na karibu bilioni 10 mpaka bilioni 11 kwa mwaka. Lakini kweli kwamba unaweza ukataja fedha kwa maana ya kuzitamka tu, lakini ukienda kwenye maisha halisi ya watu wetu bado tuna kazi ya ziada ya kufanya. Kuna maeneo watoto wetu wanakaa chini bado, kuna maeneo tumeshindwa kuchimba hata visima, hata nyumba zinazojengwa hata walimu wetu pia hawana nyumba. Kwa hiyo bado kuna changamoto ambazo zipo. Kwa mimi nikafikiri nitaendelea kutafuta fursa zingine za kuwawezesha madiwani wapate uelewa wa kutosha waweze kusimamia. Sifa zetu sisi wanasiasa ni kujua kusoma na kuandika kama sehemu ya maamuzi. Ukisoma sheria ya serikali za mitaa inampa majukumu makubwa sana mheshimiwa diwani kuamua dhidi ya maendeleo. Soma katiba ibara 145 ambayo inaanzisha serikali za mitaa, alafu nasoma katiba ibara 146 inataja majukumu ya serikali za mitaa. Na ndio maana wakati baba wa taifa alianzisha, lakini baadaye akaja akafuta na akaona hatuwezi kwenda mbele, karudishwe tena. Lakini ukisoma ile inampa mamlaka makubwa kama diwani ndio msimamizi wa miradi ya maendeleo kwenye kata yake. Lakini baraza la madiwani ndio wenye halmashauri yao. Sasa shida inakuja, una diwani ambaye sifa yake anapaswa kujua kusoma na kuandika. Ndio sifa ya kwanza. Kama utakuwa na degree, utakuwa na diploma, hii ni ya kwako, lakini sifa ni hiyo. Lakini anayekusimamia mtaalamu wako. Kwa mfano hapa Tanzania sasa hivi wakurugenzi wengi atakuwa na degree moja au mbili, wengine ni madaktari. Kwa mfano katibu mkuu wa TAMISEMI Profesa Shemdoe alikuwa mkurugenzi wa halmashauri. Sasa angalia mahesabu, una mkurugenzi ambaye ni profesa, ni daktari wa PhD, acha medical officer, ni mtu ambaye ana masters, ana first degree au ana diploma, ana advanced diploma, na amefanya kazi, ni mzoefu. Amekaa kwenye halmashauri kwa miaka 10, 15, wengine mpaka 20. Alafu sasa ndio mnajenga naye hoja na madiwani ambao hawana semina, hawakusoma sana, hawana exposure. Baki nitakiwa mdiwani anapokuwa anafanya maamuzi kule Tarime, au anajua hivi wenzao wa Msalala waliamua nini, huwa unafanyaje? Maana yake inatakiwa kuwa na semina za madiwani, kuwa na mafunzo kwa madiwani, kuwa na ziara za madiwani kukagua miradi ya wenzao. Kama hizo kwa mfano Uviko imepelekwa nchi nzima. Hivi ukiacha taarifa za kuambiwa, hivi Tarime uliposimamia ndivyo ulivyosimamia Mbeya, Kyela, Songwe, ndivyo kweli? Je, wanakutana? Wanapata uzoefu kushare? Sasa hayo na yenyewe pia of course inahitaji gharama, lakini vitu ambavyo vinasaidia kuwajengea uwezo. La mwenyekiti, nisikilize vizuri, mwenyekiti wa halmashauri na makamu mwenyekiti na wale wenyeviti wa kamati. Halmashauri ya Tarime yani haitakiwi kuwa maskini. Huwa naomba mara nyingi narudia maneno haya. Hapa kwenye bunge kuna wabunge wanakuja hapa wanashinda kwenye ofisi ya waziri, wanaenda kuomba milioni 100. Yaani mbunge anashinda pale kwa waziri anaomba milioni 100 akajenge bwaro. Sisi tunakaa kwenye baraza la madiwani tunajadili bilioni 5.6. Si bwana naeleweka? Si mnaelewa hivyo? Yaani mbunge hapa anakuja Dodoma anakesha kwenye ofisi ya waziri pale TAMISEMI kwa Mheshimiwa Bashungwa, anaenda kuomba milioni 100 ajenge bwaro. Hivi vichwa hivi tulivyokaa hapa Jumatatu iliyopita tumekaa pale Tarime ya Mwaga tunajadili miradi ya shilingi bilioni 5.6. Mkitoka hapa aidha mwezi wa 7 au wa 6 huu mnaenda kujadili tena fedha shilingi bilioni 5.8. Hebu jipigie makofi. Kwa mimi ninachotaka mimi kinachoniumiza ni kwamba hivi, kwa sababu bungeni tunazungumza na ubunge, na bahati nzuri nchini mimi nimezunguka sana, kwa hiyo nafahamu hali halisi ya vipato vya maeneo. Kwa mfano Rorya, mapato yao yote kwa mwaka hayazidi milioni 700, 800, 900, sio?
Yaani 700 mpaka 900. Sisi unazungumza bilioni 5 mpaka 6 mapato ya ndani, ondoa mambo ya CSR. Sasa inatakiwa wakija kwetu waone tofauti kubwa. Na ndio maana ile wilaya imekuwa na ugomvi mwingi. Na ugomvi na lengo moja tu. Ugomvi ni kwamba mgonganishwe vichwa, msisalimiane, mwanze vita akoo, mbaguane, mchukiane, alafu palipo na ugomvi mnajua zipigana mafahali wawili, nyasi inafanya nini? Kwa mkisha shindwa kufanya maendeleo, hapo wanasema unaona hawa. Hawa ni ugomvi, hawafanyi kazi ya maendeleo, kwa hizo hela ziende sehemu nyingine pale. Kwa hiyo mnayo kazi kubwa ya kufanya. Kwa mimi sitarajii baada ya semina hii tena eti diwani hujui mradi wako una shilingi ngapi. Yaani akija mgeni ndio anauliza bei. Na mtaalamu haruhusiwi kabisa. Na hilo lipigie mstari. Mtaalamu haruhusiwi kabisa kubadilisha miradi ambayo wewe diwani umekaa kwenye WDC mmekubaliana. Yaani hiyo ni bottom line. Haruhusiwi kabisa. Yaani diwani wewe umekaa kwenye WDC. Kwanza mmegawana fedha zilizopo, umepata kipande chako, umeenda umeita wenye viti wa vijiji, mmekaa kwenye WDC, mmekubaliana kwamba fedha hii itajenga shule fulani. Muhtasari umefungwa, umepeleka kwa mkurugenzi, alafu mtaalamu tena abadilishe. Usikubali hii biashara. Hakuna mtaalamu ambaye ataenda kuomba kura kwa Mama Samia kuiombea CCM kura. Ni wewe. Kwa lazima umiliki ile miradi kwenye eneo lako lile. Na wewe ndio unajua bajeti iliyopita kijiji fulani kilipata mradi fulani kwenye kitongoji fulani, safari hii niliwaahidi wananchi hawa ndio wapate. Kwa hiyo kauli uliyotoa lazima itekelezwe. Yeye ambacho anapaswa kufanya ni kusaidia utaalamu mambo ya kisheria. Sasa hivi hapo tunapozungumza, mkandarasi yupo site. Tumekuwa na shida ya barabara kutoka Tarime Mgumu miaka nenda miaka rudi. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia, huo mfupa ambao ulioshinda wengi ameuweza. Ametoa pale kilomita 25 za lami. Sasa kama rais ametupa fedha kilomita 25, mkandarasi yupo site, maana yake ile barabara itakava kuanzia Mugabiri. Maana yake Binagi anahusika, Wanyalero anahusika, Nyamwaga anahusika, Kibasiko anahusika, Kemamba Matongo wanahusika. Hizi kata zote, waheshimiwa madiwani, lazima muende mseme Mheshimiwa Rais Mama Samia ameleta fedha zaidi ya bilioni 33 za barabara ya lami kilomita 25. Na wale wataalamu wetu wasisumbuliwe kabisa kuweka mizengo mizengwe. Wale wenye migomba watoe miti yao, watoe vibanda, waondoe. Wasipoondoa tutapeleka greda na hakuna fidia hata senti moja. Tunataka maendeleo pale.
Vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.